Yes, kocha, tuambie habari za leo bwana.
Nzuri.
Safi.
Safi kabisa.
Upo Dar es Salaam lakini timu tunaiona iko Mbarali kule, kulikoni?
Ya, nadhani kama nilivyoeleza hapo juzi jana, kama nilivyoeleza kwamba baada ya mkataba wangu kuisha, kwa hiyo tukafikia mwafaka pamoja na viongozi, tukakaa mezani tukazungumza, tukaona kwamba kwa sababu mkataba umekwisha, basi niondoke, wanipatie nauli yangu. Kama kutakuwa na mkataba mwingine mpya, basi watauandaa, tutakaa pamoja tuone.
Hiyo ilikuwa iko willing wewe mwenyewe kuondoka ama umelazimishwa kuondoka?
Siwezi kuwa nimesema nilazimishwa au sikulazimishwa, kwa sababu nadhani unajua kama nilivyokuambia mkataba wangu ulikuwa umekwisha toka tarehe 28 mwezi wa 5. Sasa kama umekwisha, lakini bado niliendelea kama siku mbili tatu nikafundisha timu kama kawaida, lakini baada ya hapo tukaitana kikao na viongozi, tukaona jinsi gani ambavyo tutaweza kufanya kazi. Na mimi nikawaeleza kwamba kwa sababu najua najitegemea, niko pale Geita, mimi sina kwamba ni kama ni mgeni pale, najitegemea mambo ya chakula, malazi, usafiri kwenda mazoezini, najitegemea mwenyewe kwa hela yangu. Sasa haiwezekani niwe najitegemea wakati ambapo timu ipo. Kwa hiyo kama inaweza basi wanipatie hela kidogo niweze kuendelea na kazi kama kawaida mpaka itakapokuwa safari ikifika kuelekea huko EF na Manungu, basi angalau na mimi niweze kujikimu kwa mahitaji yangu ambayo nilikuwa nahitaji. Lakini yote kwa yote viongozi kwa muda huo akaniambia kwamba wao kwa sasa hawana hela, kwa hiyo itabidi wanipe nauli. Basi mimi nikaridhia kwamba kwa sababu washasema ukweli wao kwamba hawana hela, basi nikamwambia nipatieni nauli, na kwa bahati nzuri kwa sababu tumekaa vizuri, tumeishi vizuri Geita na viongozi wangu, hakuna shida yote ambayo tumekwaruzana wala nini, lakini nimekaa wakanipatia nauli yangu na mimi nikawa nimeridhia, basi nikarudi nyumbani.
Kosa msimu ujao tunakuona Geita tena ama ndio ikitokea lolote hapa katikati hewala.
Kama nilivyosema itategemea kwa sababu wao viongozi na mimi tumekubaliana kwamba kama kutakuwa na makubaliano yote baadaye hapo mbele, baada ya pengine ligi kuisha, tutakaa mezani. Lakini kama itakuwa hakuna makubaliano, basi na mimi nitaangalia usababu mwingine.
Ulikuwa ni msimu gani kwako ukiwa na Geita kwa misimu miwili?
Ni msimu ambayo ilikuwa ni ya kupambana sana, kwa sababu nadhani toka ligi daraja la kwanza tulipambana kupandisha timu, ilikuwa ni sio kazi rahisi. Tukaingia ligi kuu, tukutana na mtafaruku hapa na pale, na unafahamu kwamba alikuja Ndayiragije pale, mimi nikawa kocha msaidizi, kocha mkuu, lakini bado hali ikawa ngumu kwenye timu, matokeo yakawa sio mazuri, viongozi wakafikia mwafaka, akamtoa Ndayiragije, nikabaki na mimi na timu, nikawa na wakati mgumu kusema kweli. Nilibaki na timu lakini katika hali ngumu, kwa sababu tayari kocha mwenzangu alitangulia ndio alianza na timu. Leo baadaye napoa mimi timu. Sio kazi rahisi kama ni kazi ngumu, lakini tulipambana hivyo, mwisho wa siku Mungu akatusaidia, tukapambana vijana, tukashika nafasi ya 4, tukawakilisha nchi kwenye mashindano ya CAF. Baada ya hapo tena ukaja msimu mwingine ambao msimu uliokuja haukuwa na maandalizi yoyote ndani ya timu, kwa kusema kweli ulikuwa ni msimu mgumu pia, tofauti na msimu ambao uliopita ambao tulikuwa na maandalizi mazuri, tulikaa Shinyanga pale camp. Huu uliokuja haukuwa na maandalizi kama nilivyokuambia, bado siku tatu kuanza ligi ndio ninapoa mkataba. Na mechi ya kwanza ikawa mechi kubwa ngumu na Simba, tukafunga goli 3-1. Ikawa mechi ngumu na mechi ngumu na mwanzo mgumu kusema kweli, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu kwamba kadri siku zinavyokwenda nisema timu itabadilika, lakini tulipambana vijana na bado ilikuwa msimu mgumu. Dirisha dogo wachezaji wengine tena baada ya dirisha kubwa ameondoka, dirisha dogo tena ambao tumetengeneza timu wakaondoka wachezaji. Bado kazi yangu ikaendelea kuwa ngumu. Ingawa kwa mtu anayetazama hivi ataweza kuona pengine ilikuwa kazi rahisi, lakini kazi ilikuwa ngumu kwa sababu wale wachezaji ambao waliokuja ni wachezaji ambao tumewaona tu kwa mara moja ghafla ghafla, tunasema basi huyu tumperform. Kwa hiyo umjui mazingira yake alikotoka, hujui vipi, lakini yote kwa yote nasema tulipambana, hatimaye tukaenda vizuri tu. Tukaenda tuanza vibaya, lakini kadri siku tukaenda tukakaa sawa. Tumekaa sawa, nadhani kama nilivyosema. Tumeshika nafasi ya 6 mpaka naondoka timu iko nafasi ya 6. Bado iko katika mazingira mazuri, timu haishuki daraja. Kwa kweli nasema mazingira kusema kweli hayakuwa rafiki sana kutokana na kazi ambayo nilikuwa nimeifanya. Ilikuwa ngumu sana.
Geita uliwapandisha, lakini mwanzo hakukuamini kukupa nafasi ya kuwa kocha mkuu. Baadaye ikawalazimu tu mazingira magumu ya kazi, ikatokea wamekuamini wamekuwa kocha mkuu wa timu. Timu zingine ambao ulikuwa ukizipandisha hukupewa nafasi kama hiyo. Unaona kuna pahala watu wanajuta sasa kutompa Minziro nafasi ya kuwa kocha mkuu wa timu za ligi kuu.
Yeah, of course. Mimi sote nasema sote na hata viongozi wa timu zote ambazo nimekaa na kuondoka wanafahamu jinsi ambavyo msimamo wangu kwenye kazi uko vipi. Kwa sababu mimi nafanya kazi siku zote kwa kujiamini. Nafanya kazi kwa kujiamini, it means kwa sababu kwanza wachezaji wa Tanzania mazingira yao nayafahamu huko walikotoka huko chini. Na hapo ndo Mungu anaponisaidia mimi kunifanya mimi kila wakati mimi napambana kweli kweli kwa dhati, kwa sababu najua mazingira ya vijana wetu. Tofauti na makocha wengine wanaokuja au wanaoibuka sasa ambao wengine wanakuwa hawafahamu mazingira ya wachezaji wetu wametoka wapi. Lakini ukiwa coach lazima ufahamu kwamba hawa wachezaji nakuwa nao wanatoka katika mazingira yapi. Na ndio maana mwisho wa siku unakuta pengine viongozi ambao hawafahamu kwamba wewe kazi unayoifanya, mtu mwingine akakuletea kuona kwamba wewe kazi ni nyepesi. Sio kazi nyepesi. Kwa sababu kweli ni kazi ngumu ambayo ukiwa kama coach unataka utoil, na hata viongozi wanapokuja kukupa kazi unajua kabisa hili jukumu nalichukua, lakini najua nitakuwa na kazi ngumu katika kufundishaji wangu.
Hakukuamini kukupa timu, ukipandisha wanakutoa unaenda kwingine. Ukipandisha timu wanakutoa unaenda kwingine, lakini Geita walikuamini kukupa nafasi hiyo na hatimaye tumekuona kwenye CAF Confederation Cup.
Waliniamini baada ya kutokea matokeo ambayo hayakuwa sahihi, hayakuwa rafiki. Ndio baadaye wakaja kuniamini kwa sababu kadi siku kwenda tukapambana, mwisho wa siku tukapata matokeo yaliyo mazuri. Lakini mwanzo nilianza na Ndayiragije, kweli kazi ilikuwa ngumu kwa sababu unajua nilikuwa najaribu kumpa ushauri Ndayiragije, nampa ushauri bwana tufanye hivi tufanye hivi, mengine alikuwa anayapokea mengine hayapokei. Kwa hiyo kazi inakuwa ya ngumu ya ushindani, au kama utapata matatizo, matokeo hayaji kirahisi. Unamwambia matokeo ya vijana wetu wa Tanzania hawa lazima upambane sana ama utoe sana kama coach. Lakini mwisho wa siku kazi ikawa ngumu, nikakabidhiwa mijazi na mimi bado nikaendelea kupambana kama nilivyokuambia. Lakini mwisho wa siku nikaja nikapata matokeo mazuri, tukashika nafasi ya 4, tukawakilisha nchi. Kila mmoja akaona ala, kumbe hakuna ambacho kinashindikana. Msimu uliofuata nikabidhiwa timu, lakini katika mazingira tena ya hayo hayo ya ugumu ugumu, ya utata utata, kwa sababu unajua unapokuwa huna maandalizi unafanya kazi iweje? Kama huna maandalizi ya ligi, maandalizi hatuna mechi za kirafiki, hatuna nini, lazima kazi itakuwa ngumu.
Kwa makocha wazawa mnapata ugumu gani kuzifundisha timu zetu hapa ukilinganisha na makocha wageni?
Tofauti ya wazawa na wageni, ugumu na upata sisi wazawa. Kwanza kwenye kipindi cha maandalizi. Unapokuwa unaambia viongozi, bwana nataka maandalizi yangu yawe mwezi mmoja. Nataka tufanye hivi, tufanye mazoezi, maandalizi haya, programu yangu iko hivi. Tunafanya mazoezi, tunapata mechi za kirafiki za kutosha. Hapo ndo timu inakwenda. Hebu leo nikwambie kitu moja. Geita, angalia kule Geita. Hakuna timu ya ligi kuu. Hakuna timu daraja la kwanza. Ukitaka timu ya daraja la kwanza kuitafuta, labda uifuate Pamba, uitafute Mwanza, au utafute kina Kopo, utafute Mwanza. Lakini pale Geita hakuna. Unakuwa unaza mechi tu, maandalizi yenyewe yapo kama hayapo. Kupata timu ni kazi. Lakini kuandaa timu ni kazi ngumu kwa sababu utafanya mazoezi, utabidi utafute mechi, na yote hayo yanahitaji gharama. Yanahitaji gharama. Lakini unapokuwa mzawa, viongozi wengi kugharamika huwa hawapendi kugharamika. Lakini akija foreigner ndio utakuta anakwenda mbio kweli kweli. Kwa sababu nini? Wanajua kaja foreigner. Lakini unapokuwa mzawa unapoa maandalizi ambayo yani kama vile azima moto.
Haya, msaidie kocha.
Hamsaidii kocha. Na hapo ndipo unapokuja kwanza msimu unakuwa na wakati mgumu sana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.